Nani mume, naweza nikasema mume wangu kwa sababu alinikuta na Agnes tangia Agnes ana miaka 2, tukaja tukaishi pamoja. Yule mwanaume wangu alikuwa hana kazi, hana bazi. Mimi niuze samaki, mimi nifanye kila kitu, ndo yeye nini hali, ndo niendeshe na mimi familia yangu. Sasa akapata zali kwenye haya mambo ya nini, alikuwa na bosi wake anaitwa Chambua. Akapata zali la kwenda Dubai. Kwenda Dubai hatuna hela, pasipoti utafute na pesa, sijui picha hela. Na mimi hela ya samaki ilikuwa yani hainitoshelezi kwa sababu muda ambaye yeye anaenda Dubai. Kwa hiyo mambo yakawa biashara kidogo ilikuwa sio kama ile mara ya kwanza. Basi mimi nikakazana yule mwanaume, tukaanza nani, nikaanza kumfanyia mnaita yenyewe process za kumtafutia passport yule mwanaume. Nikaja nikamtengenezea passport, niliuza kila kitu kaka kwa ajili ya mwanaume wangu apate passport. Nakumbuka TV za Chogo ndo zinaingia kaka, nilinunua 200,000, nilichukua mkopo Pride, nilinunua 200,000 kaka, TV yangu mwenyewe naikumbuka ile, nilienda kuweka bondi 160,000, ili mradi yule mwanaume tufight mambo aende, akirudi tushakuwa michalo. Basi mimi sifichi na kinaniuma mpaka kesho jamani, naomba niongee. Mimi nimeishi na ule mwanaume kuanzia 2008 mpaka 2016. Mwanangu ana miezi 8. Nilikuwa biashara yangu hii ya samaki. Biashara yangu hii ya samaki, nauza samaki. Yule mwanaume hana kazi, hana kitu chochote. Ikatokea fursa babake na huyu mtoto. Ikatokea fursa anahitajika aende wapi? Aende Dubai. Akawa hana kazi, hana bazi. Yule kaka niliuza kila kitu ili apate passport ya kwenda huko Dubai. Mwisho wa siku hapo ni kwanza, hapo kabla hapo nina mimba, kwa sababu mimi uzazi wangu ulikuwa na matatizo sana, tofauti na huyu mtoto wangu wa kwanza. Huyu uzazi wake ulikuwa na shida sana, mtoto anapanda, unaambiwa mtoto anapanda mpaka kwenye koo, mtoto anapanda mpaka kifuani. Mimi lakini nafanyaje?
Mwambie fa.
Mpaka nikapewa transfer kutoka Mwananyamala, nikaandikiwa niende Muhimbili. Kwenda Muhimbili kule, babake huyu anatembea kutoka Kinondoni mpaka Muhimbili. Ikaja changamoto ya kodi, maana pale kodi tulikuwa tunalipa mwezi mwezi 35,000. Nakumbuka baba yangu akanitumia hela ya dawa. Hiyo pia sitoisahau. Kanitumia hela ya dawa kama shilingi 40,000. Hii hela nunua dawa. Mnitumia pale Muhimbili kwa sababu huu kipindi kile ndo enzi zile tulikuwa tunatibiwa bure wa mama wajawazito. Mimi nikachukua 30,000 na 40,000. Ilitoka kama shilingi 39,000, makato alikuwa soma kubwa. Nikachukua ile pesa nikampa babake huyu mtoto aende akalipe kodi. Kipindi hicho hapo nishafanyaje? Nishamtengenezea passport hapo. Yule kaka ile passport tu ilivyotoka kwanza akawa anatembea nao mfukoni kama waleti. Mwisho wa siku nimekaa kwenye meza yangu ya samaki, mwanangu mdogo hapo ana miezi 8 huyu Faluhia. Akaja mamake wa kambo. Sara, Sara, na una kifua? Nikamwambia kifua nacho. Unacho cha nyuma na mbele? Nikamwambia kifua nacho. Una uhakika Sara? Nikamwambia kifua nacho. Saidi anataka kwenda nani Dubai, ila akasema tusikwambie wewe, wewe mbea, utaenda kuambia nchi jirani, siwataji majina, watamloga, hiyo safari itakuwa haipo. Na nakumbuka ilikuwa tarehe 3, ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 8. Pale pale na mdogo wangu anaitwa Abu, mtoto wa mjomba wangu. Nikamwambia Abu, nishikie samaki. Nikaenda pale kwa wakwe zangu, nikaenda nikamchukua huyu mtoto mchanga. Nikamchukua nikambeba, kumbeba, nikamwambia Abu nipe hizo hela. Akanipa hela. Dasara vipi mbona kama umechanganyikiwa? Nikamwambia niache naenda nyumbani. Nikamchukua mwanangu nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani sasa yeye sijui alikuwa kwenye ndio alikuwa katika na ndugu zake tena wanampa posia kwamba bwana ukifika huko hivi na hivi hivi na hivi. Yule mwanamke alikuwa yote anakuja ananiambia, na sisi yuko nyumbani anaposia. Nikamwambia mwanangu, nikamchukua mpaka ndani. Nimefika kule, yani sikujali kama nimeacha huku biashara. Nikaanza kulia. Mama nyumba yangu akaja Akanani, Sara vipi? Unalia nini? Afu wewe una mtoto mchanga. Namwambia Mama Sara, alikuwa anaitwa Mama Sara. Mama Sara, Saidi hajanitendea haki. Saidi hajanitendea haki. Nikaanza kupiga makelele kama mtu mwenye mashetani. Kwa nini? Mama Sara, unakumbuka mimi sijamaliza 40 nimeenda kufanya kazi za ndani, kupambania familia yangu. Njoo hapo mama zangu, mamangu mdogo, mama wawili alikuwa kamchukua huyu, mimi kaniacha na huyu. Unakumbuka? Nimetoka kujifungua mimi nakula nyanya chungu ili maziwa yatoke, sina cha kukila kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe ndo unanipa ugali na nguru. Leo hii nimepambana, nimeenda kufanya kazi za ndani na mtoto wangu mchanga na operation. Leo Saidi ananiacha, anasema kwamba eti mimi hawezi kuniambia safari yake anavyosafiri, kisa anaenda Dubai. Kweli? Basi usilie, nyamaza, akirudi mimi Saidi nitamuita niongee naye. Kweli kakaangu. Kakaangu na machoni sina machozi, lakini moyo wangu unauma. Sitasahau. Mwanaume sasa ndo anarudi huko. Kurudi, vipi Mafaria? Hujapika? Mimi kimya. Kwani kuna nini? Mimi kimya. Mwisho wa siku nikaanza kulia, kulia. Ananiambiaje? Unalia nini? Nikamwambia Saidi, oh, kunificha mimi, unasafiri tena wiki ijayo? Wa kunificha mimi wewe. Unaenda Dubai, mimi unanificha Saidi, mimi tulivyopata tabu. Mimi ninahangaika na mimba yangu Saidi. Mpaka sasa saba usiku mpaka siku nimekutana na panyarodi wakaniambia bahati nzuri au mbaya una mimba. Tungekufanyia kitu kibaya leo hii. Saidi mimi unataka kunikimbia. Kisa nini? Alikwambia hivyo nani? Alichukua fagio. Unaona ile fagio hilo? Hilo hapo kaka, fagio. Nilikuwa na fagio hivi hivi, ama fagio nayapenda kwa sababu na historia nayo. Alichomoa. Alinichalaza kaka kama mtoto mdogo. Alinichalaza na hapo ukipiga kelele na kuchoma kisu. Alinichalaza, niko na mtoto wangu mchanga. Kaambia Saidi, Mungu ndo hakimu wa kila jambo. Mimi nikachukua maamuzi kwenda kuhadithia ndugu zake. Ndugu zake, Sonyatu mtajijua wenyewe, Sonyatu jui. Kukaanza vurugu kaka baina yangu mimi na wakwe zangu. Vurugu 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 kaka. Nilikuwa nikimbeba mtoto mchanga kakaangu, nisikilize na ndugu zangu nao wasikie. Mimi nacheka machoni tu, lakini moyoni mpaka leo siko sawa, mpaka leo siko sawa. Kisa pasipoti hiyo hapo, hata visa haijagongwa. Pasipoti tu ipo picha yake pamoja na expire date sijui mnaita. Mara waje nakwambia, waje wakusanyane wote nakwambia, mpaka baba mkwe kutoka kunifanyia fujo nakwambia. Mali tu mimi aniache. Huko si ndo angeenda kukutana na Waarabu tena. Yaani katika ile vurugu vurugu mpaka mambo ya mapolisi, kwa hiyo kila mtu akawa kimpango wake tena. Mimi kimpango wangu na kimpango wake, lakini mtoto akawa amhudumii. Akamfuata mtoto wangu asubuhi kaka. Akamfuata mtoto huyo asubuhi. Bado nikawa nampa mtoto tu, ana masi, amhudumii kwa chochote, sio kwa nguo, sio kwa pendi, sio kwa nini, sio kwa nini, sio kwa nini. Lakini kwa vile yule si ndo baba yake, nikawa nampa, anakuja kumchukua mtoto anampeleka, akimpeleka pale dada zake wanakuja wanamchukua mtoto wangu. Hey, kaka mnaita Facebook ile, wanampiga picha huyo mtoto. Wakishampiga picha wanamchukua na mtoto mzuri, kwa sababu mtoto ni kwa maisha yangu magumu, kwa maana sikufichi kaka. Mpaka sasa naanza tabia mbaya zile. Niko lazima ni kazini ili mali watoto wangu wasome, Agi pamoja na mdogo wake Farihia wasome. Ndio mbinu hizo mtoto wangu ili yale nasome. Kwa mtoto akazoofu, nywele zikakaa muhindi. Mtoto akazoofu. Basi wanamchukua mtoto mwenye afya na mtoto wangu kaka, wanawapiga picha pale. Ona mtoto huyo, mtoto hajabemendwa, mtoto. Mawifi zangu hao, mtoto amemwona mtoto. Wifi yangu mmoja ndo akawa anawakataza, anaitwa Mariamu ambaye saizi yuko Arusha. Usifanye hivyo, sio vizuri. Umeelewa eh? Mwanamchukua mwanangu tena si ndo kasharibika haribika. Yaani mpaka watu wakawafuata ndugu zangu, mpokonyeni Sara mtoto. Kwa sababu sina uwezo wa kufanya tena biashara pale, ndo ugomvi umeingilika, biashara tena ikavurugika, nikawa sifanyi biashara. Yaani si unajua kaka, huku una mtoto, huku umeachwa na mwanaume ambaye unampenda, changamoto yake. Basi mimi nikawa napambana naye, wakaja ndugu zangu wakakaa kikao. Huyu akaenda kwa mamangu mdogo Zanzibar. Mamangu mdogo Zanzibar akawa anamlea.
Nikamlea mpaka alivyotendemaa akawa mtoto sasa, mtoto. Maana mamangu mdogo mtu wa nani wa maombi maombi. Aka huyu anampeleka makanisani, anampeleka sehemu anazojua yeye, mtoto akatendemaa kutendemaa, akaja akanirudishia mtoto wangu. Nikawa namlea namlea namlea. Sikufichi kaka, kumsahau mtu ambaye unampenda yani inachukua muda sana. Japokuwa kanifanyia madhila yale yote. Mara passport ile, na sikufichi katika kusali kwangu ile passport wenzie wote wakawa wameenda kule Dubai, yeye hajaenda. Akawa anatangaza, muongo kaenda Zanzibar kuniloga ili nisisafiri. Hakuna malipo duniani hela kuhesabiwa. Mimi nilikuwa napewa hela na baba yangu, mpaka nikaenda kujiandikisha kule Muhimbili nipewe vyakula vya watoto yatima, lakini hela nilikuwa narushiwa na baba yangu. Nikamwambia, je, kama hiyo passport mimi ndo nilokutengenezea we Dubai uendi, utaishia hapo Chalinze, lakini kama umetumia jasho lako ukatengeneza hiyo passport, basi mimi nakutakia kila la heri, uende salama urudi salama, umkumbuke tu mtoto wako. Nampa yule mwanaume kwa sababu hana kazi kaka. Umenielewa kakaangu eh? Nikawa nampa yule mwanaume limradi, umenielewa kakaangu? Nikawa napambana, mwanaume huyu hana kazi na nishakubaliana naye. Ndugu ananisema mwanaume huyu hana kazi, anakupiga kama mbwa, lakini bado uko naye. Lakini mimi mpaka nikaamua kumzalia. Niko Muhimbili mimi napewa vidonge vile kaka, vidonge vile, maana chakula kile kinakuja saa 2, saa 7, basi vidonge vinatia njaa vya kutia damu. Mimi nachukua vile vidonge kakaangu na vitupa. Na vitupa. Ili mradi ile hela nilorushiwa nimpe mwenzangu. Yaani naonesha upendo gani nilikuwa namjali yule kaka. Nikafika nikanaa mikono nikamwambia, sikiliza mwanangu, mimi ana miezi 8 nitamlea. Mimi na wewe iwe basi. Nikabeba nguo zake kwenye mfuko. Unajua kina marioo eh? Yeye kama kunifanyia ushenzi na mimi nikamfanyia ushenzi. Kanunua mfuko wangu mkubwa tu wa shilingi 1000. Kajaza nguo zake, viatu vyake, nikampelekea kwao, nikamwambia mimi na wewe basi mtoto wangu nitamlea. Nikaanza nani maisha mapya. Nianza maisha mapya hivyo hivyo, nimepambana nimepambana, bahati nzuri au mbaya mimi mpambanaji, sinaga ile mambo ya kubezi sana, kumbezi mwanaume a. Basi kakaangu imeendaenda ndo pukushani zile za mawifi za wakwe, haitoshi akasema bwana Sara, mimi nataka nimlee mtoto wangu, na kama nataka nimlee mtoto wangu, yale yalopita si ndio tugange yajayo. Kumbe yule kaka kaja pale kwa staili yake kaka. Mungu akanijalia kwa sababu mimi ni mtu wa watu, nikapata mtaji, nikaanza samaki. Nilikuwa kwa siku namaliza ndoo hizi 2, nikitoka hapa nilikuwa nacheza mchezo kila siku 10,000 kaka. Kila siku enda kwa Mungu, mchezo 10,000. Yule tena kumbe anakuja huku mimi nishamsamehe, anachukua tena, anafikia tu mpaka ananibia hela. Kumbe anaenda kwa mwanamke mwingine. Siku hiyo sasa mwanangu huyu anakuja kuniambia, mama mama, twende, huyu mdogo. Mama mama, twende. Baba yake Faa kule, wewe umempeleka Faa, kaja kumchukua Faa asubuhi. Mwenzio kule Faa, baba yake Faa yuko na mwanamke. Kaka anaenda pale, mimi kanizuia nisiingie mule ndani. Nikawa nimetoka sasa. Basi nipeni mtoto wangu saizi muda wa kula ushafika. Mtoto namleta. Kumbe mwanamke yule kamhamishia kaenda kumpeleka kwa mjengezi mwenzangu. Ndio baada ya njoo mchukue mtoto wako. We vipi wewe? Mbona vipi? Mbona hivyo? Ba mimi na mwanamke huko. Mimi sina mwanamke. Kaka iliendaenda yule kaka nilimsamehe. Lakini Sara, kama una kifungo fungua, mimi nisafiri nitakuhudumia na mtoto wangu. Nikamwambieje, kifungo afungue Mwenyezi Mungu, sio mimi. Kwa sababu nilimkubalia kama mwanaume wangu, tumetoka mbali, nilipata changamoto za kuumwa kweli, akawa anafanyaje, yuko na mimi japokuwa na kitu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikarudisha mbaya halisi na wema akosi. Lakini malipo yake akawa ananipiga. Hajasafiri tena. Pasipoti ile, lete begi ile. Lete begi. Lete begi. Kama haipo humo basi nitakuwa nimeiacha majoe. Pasipoti alikuja alinirudishia kwa mikono miwili kaka. Alizunguka na ile passport kaka, alizunguka na ile passport. Mwisho wa siku alinirudishia. Ah, wewe si ushafunga ili mimi nisifanikiwe. Haya passport yako hiyo hapo. Nikamwambia sasa mimi nimesikia mimi nataka kusafiri. Eh?
Mimi sitaki kusafiri, wewe baki nayo. Malipo duniani hela kuhesabiwa. Mimi nimehangaika na wewe Saidi, mwanzo mwisho, kwa shida na raha. Niko na wewe. Huna bazi, huna kazi. Wazazi wako wamenisusia mimi. Malaria wewe mpaka sehemu za siri zikawa hazionekani. Wewe ukaniacha mimi kirahisi? Sio kweli. Dua hilo. Na ndio hivyo. Ushapata laana, udai udaiwi.
3,000 3,000 3,000 3,000 jamani, 3,000 3,000 3,000. Nini? 3,000 3,000 3,000 3,000. Boss kalewa 3,000 3,000 3,000. Da. Kitu hichi. Traki. 3,000 3,000 3,000 3,000 3,000. Fundi promotion. Promotion. Sio unaniona, njoo chague. 3,000 3,000 3,000 3,000. Boss kalewa jamani. Boss kalewa. Vunja bei. 3,000 mpende mmeo, mpende mmeo, mume ataka matunzo. Suruali ndo kama hizi 3,000 3,000 3,000. Kitu. 3,000 3,000 3,000 3,000. 3,000 3,000. Ongea kaka, hata kama unaogopa kamera we fresh tu. Ah, 3,000 3,000 3,000. Ah. Jamani kweli. Aya.
Zile nguo za mamangu mdogo anapekaga kwa wahitaji. Kwa hiyo nikamwambia mbona nguo hizi nzuri? Ziuze hapa. Niliuza chache chache akazimalizia yeye mwenyewe.
Ona mama lako lili.
Kasema mama anaya mengine kama
Hilo hujalikubali?
nimelikubali na
Sana sana. Yaani sana kama lako mwanangu. 3,000 3,000 3,000 3,000 3,000. 3,000 3,000 3,000. Tifa Dangote, mwite bibi mwambie kuna mambo new yapo kwa Sara Domi. Ana baya. Amsaidia mama yake kuuza. 3,000 3,000 3,000 3,000 3,000. Hilo umeona kitu hicho? Kitu umekiona? Yaani sina baya. Hapa ujutibe. Swa dakta, nilikuwa nakutafutia hili lili. Yaani hiki size. 3,000 3,000 3,000 3,000.
Yule Lili mtoto wa nani, mamangu mdogo, mtoto wa mke mwenzie. Kila nguo anovaa inampendeza hatari. Sema mamake ndo hakuwa na hela yote. Kwa hiyo pale akachagua nguo moja tu. Akalipia nguo moja 2000 basi.
Hey, Lili jamani, ndo wewe. Hii jamani. Kaa watu udugu wako wale. Hii jamani, mdogo wangu una baya ukifa uozi. Mungu kajua kukuumba mdogo wangu. We, watoto wangu mdogo watu wazuri. 3,000 3,000 3,000 3,000. Mpende mume, jipende na mwenyewe. 3,000 3,000 3,000. Mamdogo, kitu kichakuzia nani miguu ya kuku. Kitu mamdogo, size. Njoo. Yaani size mamdogo. Na mpasuo. Umeona? Unajua watu wateja wanakuja wengi kumbe mpasuo mama yangu mdogo. Halo, 3,000 3. We, muoneshe mama. Muoneshe mama. Kitu new. Zigo linafunguliwa 3,000 3,000 3,000 3,000.
Mimi nimewahi kufanya biashara ya mtumba huko Kibamba.
Jamani ndo nani alishutia Zuchu hii jamani, nguo nzuri jamani, 3,000 tu.
Kwenye kidale.
Eh?
Kwenye kidale kia
Si ndio hii? Akiniambia chombeza, ati na mchombeza kitu hiki hamjakiona.
Ile nguo mzuri kama nini. Sio kwenye video nimeona Zuchu kavaa kabisa. Mbwembwe tena katika biashara.
Ah jamani, mnosafiri. Kienda kule nani, ukienda Mbeya Njombe, babu yako kukuuliza umeniletea sweta. Misweta ndio hii. 3,000 3,000 3,000. Aya. Jamani, ndo aloshutia kesha hii jamani. Halo. Njoeni, mnakosa mambo nakwambia.
Wapi?
Hapa kama njia kuja kwa mama Joy, kuja huku kwetu kwa kina mama Veronica. Yani hapa tu mkija mnaniona mimi, unaambiwa vitu new, vitu new. Yaani kama umetupa njoo kimbia mdogo wangu.
Haya.
3,000 3,000 3,000 3,000 3,000. Ah, tena mzungu wa kwanza kuvaa nguo ya kushonesha. Yaani hapa hamna mbambamba. Halo. Njoo hapa nakwambia kuna promotion, njoo sasa hivi, njoo sasa hivi. Shoga yangu mpende mmeo. Njoo sasa hivi. Aya. Ah. Hapa nakwambia kwa hapa nani, kwa Mama Vero. Hapa kwa Mama Vero njia kama ya kuja kwa nani, kwa kina Joyce, kwa mzee Mwasimba. Unaambia vitu new, vitu new, vitu new. Ah. Halo. Halo. Mwajei.
Nilikuwa nampigia Mwajuma Matata. Namwambia kuna baibui huku zuri hatari. Nguo bei rahisi 2000 4,000 4,000 njoo. Mwajuma Matata akaja. Kaniambia mimi hapa Dar es Salaam hamna saizi yangu.
Hatuna bei, kila mtu apate. Naweza kukuta hapa mzungu kacha japo hata $1.